Ni saa 1:30 kwa saa za Afrika Mashariki, wakati ni saa 12:30 kwa saa za Afrika ya Kati. Haya ni matangazo ya idhaa ya Kiswahili ya Radio France International. Tunakutangazia kutoka jijini Nairobi nchini Kenya.
Mislet Ijai.
Ni kusalimu popote ulipo msikilizaji. Baadhi ya taarifa ambazo tumekuandalia asubuhi ya leo: upinzani nchini Tanzania wataka kufahamu aliko Rais John Magufuli ambaye hajaonekana hadharani kwa wiki mbili sasa. Waziri Mkuu wa Ivory Coast Hamed Bakayoko afariki dunia akipokea matibabu nchini Ujerumani. Na bunge la Congress nchini Marekani lapitisha mpango wa dola trilioni 1.9 wa kuwasaidia walioathirika na makali ya COVID-19. 35 baada ya saa 1 asubuhi Afrika Mashariki. Waziri Mkuu wa Ivory Coast Hamed Bakayoko amefariki dunia akipata matibabu nchini Ujerumani baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Victor Abuso na maelezo kamili.
Taarifa ya waziri mkuu Bakayoko ilitolewa kupitia runinga inayomilikiwa na serikali jijini Abidjan baada ya rais wa nchi hiyo Alassane Ouattara kuichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, akimtaja waziri huyo mkuu Bakayoko kama mfano wa vijana wa nchi hiyo, mtu mwenye tabia ya aina yake, mkarimu na mwaminifu. Bakayoko aliteuliwa katika nafasi hiyo miezi michache tu baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho Amadou Coulibaly kuaga dunia mwezi Julai mwaka 2020. Kifo chake kinakuja katika siku ambayo chama chake cha RHDP kikipata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge uliofanyika wiki iliyopita. Rais Ouattara anatarajiwa kutoa tamko hivi leo katika kumwenzi mwanasiasa huyo ambaye zamani alikuwa mwandishi wa habari kisha meya wa mji wa Abobo na mkufunzi wa vijana katika masuala mengi ya kijamii. Waziri Mkuu Hamed Bakayoko ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 56.
Karibu msikilizaji kwa matangazo rasmi asubuhi ya leo ya tarehe 11 mwezi wa tatu mwaka ni 2021. Matangazo yetu asubuhi hii tunaanzia nchini Tanzania ambapo wanasiasa wa upinzani nchini humo wanashinikiza kufahamu aliko rais wa nchi hiyo John Magufuli ambaye hajaonekana hadharani kwa wiki mbili sasa, hatua ambayo imezua maswali kuhusu afya yake. Mwandishi wetu Ruben Lukumbuka anatufungulia matangazo asubuhi ya leo.
Kutoonekana kwa rais huyo kumezua uvumi kwenye mitandao ya kijamii huku ikihofiwa kuwa huenda anasumbuliwa na maambukizi ya COVID-19. Mara ya mwisho kwa Magufuli kuonekana hadharani ilikuwa ni Februari 27 wakati akimwapisha katibu mkuu kiongozi, na hata hakuonekana wakati wa kikao cha viongozi wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki kilichofanyika kupitia njia ya mtandao. Kupitia ukurasa wake wa Twitter, mwanasiasa wa upinzani Tundu Lissu ambaye aligombea urais mwaka wa 2020 aliandika siku ya Jumanne kuwa umma wa Tanzania unastahili kufahamu aliko kiongozi wao. Gazeti la nchi jirani ya Kenya Daily Nation liliandika siku ya Jumatano kuwa kiongozi mmoja kutoka taifa la Afrika alikuwa amelazwa katika hospitali ya Nairobi. Afisa katika hospitali ya Nairobi alipoulizwa na shirika la habari la Ufaransa AFP iwapo kiongozi aliyelazwa ni Rais Magufuli, alisema hana taarifa hizo, lakini pia vyanzo katika serikali ya Kenya vimesema havina taarifa yoyote. Naye katibu mkuu wa chama cha upinzani nchini Tanzania cha ACT Wazalendo Ado Shaibu ameiambia AFP kuwa pamoja na kwamba suala la afya ya mtu ni kitu binafsi, kwa kiongozi mkubwa ni muhimu umma uelezwe kinachoendelea. Serikali ya Tanzania haijasema chochote kuhusu ni wapi aliko Rais Magufuli, lakini siku ya Jumatano waziri wa habari Innocent Bishungwa aliwaonya wananchi na vyombo vya habari kuacha kutumia uvumi kama chanzo chao cha habari.
Taarifa yake mwandishi wetu Ruben Lukumbuka. Nchini Kenya, waziri wa afya Mutahi Kagwe ameonya kuwa nchi hiyo imeanza kushuhudia mlipuko wa pili wa mlipuko wa tatu kunradhi wa maambukizi ya korona. Kauli hii imekuja baada ya siku ya hivi karibuni nchi hiyo ambayo ilikuwa inashuhudia kushuka kwa maambukizi kuanza kushuhudia kuongezeka kwa maambukizi hayo, na siku ya Jumatano watu 713 waliambukizwa.
We are about to start another difficult period. But I know that having overcome the first two, we can also overcome this one.
Tunakaribia kuanza kipindi kingine kigumu, lakini nafahamu kuwa baada ya kufanikiwa kushinda milipuko mingine miwili, huu pia tutaushinda.
I know that this time round, people feel tired. I am tired as well.
Nafahamu kuwa watu wengi wamechoka,
People are strained.
It's taken a toll on us for the last 1 year.
Nami pia nimechoka. Tumepambana mwaka mmoja na huu ndio wakati ambao tunaweza kutokuwa makini sana na kuanza kupuuza mambo muhimu, na ni hapo ndipo tutakaposhambuliwa kwa nguvu.
But we also know that it is at this time when we feel the way we feel that we can let our guard down, adopt a don't care attitude, that then we will be hit hardest.
Kenya imeanza kutoa chanjo ya kupambana na COVID-19 wakati huu pia maambukizi yakiongezeka tena. Waziri wa mambo ya nje wa Marekani Antony Blinken amelaani mashambulizi ya raia katika jimbo la Tigray nchini Ethiopia yanayodaiwa kutekelezwa na vikosi vya nchi ya Eritrea. Blinken ametaka kuondoka mara moja kwa vikosi hivyo na uchunguzi huru kufanyika kubaini kilichofanyika katika jimbo hilo na kuwepo kwa kikosi ambacho kitawalinda raia.
Forces from Eritrea, and we have forces from an adjoining region, Amhara, that are there.
Wanajeshi wa Eritrea walio katika jimbo la Tigray na kikosi kingine kutoka jimbo jirani inastahili kuondoka katika eneo hilo ili kuwa na kikosi ambacho kitaheshimu haki za watu wa Tigray.
They need to come out. And a force that will not abuse the human rights of the people of Tigray or commit acts of ethnic cleansing, which we've seen in Western Tigray, that has to stop.
Ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu umeripotiwa katika jimbo hilo na suala hilo linastahili kukoma na ili kuwepo kwa uchunguzi huru kuhusu kilichotokea.
We also need full accountability. We need to get an independent full accountability. We need to get an independent investigation into what took place there.
Sauti yake Antony Blinken, waziri wa mambo ya nje wa Marekani. Mwanadiplomasia wa Somali Nur Mohamed Sheikh ametajwa kama msemaji wa IGAD na sasa atakuwa msemaji rasmi wa katibu mkuu wa IGAD Dr. Workneh Gebeyehu pamoja na shirika hilo lenye wanachama 8.
Msikilizaji, kufuatia mlipuko wa janga la virusi vya korona, mataifa mengi yalitangaza masharti ya kudhibiti kusambaa kwa virusi hivyo. Je, unahisi wakati umewadia kwa mataifa ya Afrika Mashariki kuondoa masharti hayo ya kudhibiti COVID-19? Tutumie ujumbe wako mfupi wa sauti kwenda nambari yetu ya WhatsApp ukianza na alama ya kujumuisha 254 110 000 420.
Dakika 35 baada ya saa 1 asubuhi Afrika Mashariki. Waziri Mkuu wa Ivory Coast Hamed Bakayoko amefariki dunia akipata matibabu nchini Ujerumani baada ya kuugua saratani kwa muda mrefu. Mwandishi wetu Victor Abuso na maelezo kamili.
Taarifa ya waziri mkuu Bakayoko ilitolewa kupitia runinga inayomilikiwa na serikali jijini Abidjan baada ya rais wa nchi hiyo Alassane Ouattara kuichapisha kupitia mtandao wake wa kijamii wa Twitter, akimtaja waziri huyo mkuu Bakayoko kama mfano wa vijana wa nchi hiyo, mtu mwenye tabia ya aina yake, mkarimu na mwaminifu. Bakayoko aliteuliwa katika nafasi hiyo miezi michache tu baada ya aliyekuwa waziri mkuu wa kipindi hicho Amadou Coulibaly kuaga dunia mwezi Julai mwaka 2020. Kifo chake kinakuja katika siku ambayo chama chake cha RHDP kikipata ushindi mkubwa katika uchaguzi wa bunge uliofanyika wiki iliyopita. Rais Ouattara anatarajiwa